Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nakuletea mada fupi sana, mambo manne ya kuyafanya, mambo manne ya kuyafanya, mambo manne ya kuyafanya katika masiku haya 10 bora, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mambo manne ya kuyafanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Na mimi sitaki nikupawishie muda wako mrefu, nataka tuingie moja kwa moja kuanza kuiangalia hayo masiku 10. Jambo la kwanza kabisa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad ya kwamba tudumu na mambo haya takbir wa tahlil wa tahmid. Bimaana katika haya masiku 10, jambo la mwanzo kudumu na takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Na hivyo walivyokuwa wanafanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jibidishe sana katika masiku haya 10, zidisha sana takbir, zidisha sana tahlil, zidisha sana tahmid. Na nimekufafanulia hapo, takbir ni kusema Allahu akbar, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, wa tahmid ni kusema alhamdulillah. Bimaana kithirisha kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili la kufanya katika masiku haya 10 bora, Muislamu jitahidi sana katika zile ibada za sunna, hasa zile sunna rakaa 12, rakaa 12 za sunna ambazo ametufundisha na kutuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wake na ubora wake, pamoja na sunnati duha. Rakaa 12 hizo ni zipi za sunna? Rakaa 12 hizo ni zile rakaa mbili kabla salati subhi, rakaa mbili kabla salati subhi, ambazo hizi Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hizi rakaa mbili za subhi Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Lakini baada hapo vile vile rakaa mbili, rakaa nne kabla salati dhuhri na rakaa mbili baada salati dhuhri inakuwa sita. Nyingine rakaa mbili baada ya salati al-maghribi inakuwa ngapi? Inakuwa hapa inakuwa ngapi? Inakuwa sita. Nyingine rakaa mbili baada ya salati magharibi na nyingine rakaa mbili baada ya salatul isha. Islam jitahidi sana katika hilo kuswali hizo sala hizo muhimu sana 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 tu hizo rakaa 12. Muislamu, rakaa 12 ni bora sana ambazo kazieleza Mtume wetu Muhammad, zishike na zifanyie kazi. Lakini vile vile usisahau Muislamu kuswali sunnati duha. Sunnati duha ni ipi? Ni ile baada kumaliza swala subhi, ni ile baada kutoka jua dakika 15 au 20 baada kutoka jua, inakuwa tayari pale imeingia muda wa duha, imeingia muda wa duha. Ile duha inakwenda mpaka katika ule muda wa zawali. Kwa hiyo jitahidi sana Muislamu katika masiku haya 10 usikose kuswali sunnati duha, usikose kuswali sunnati duha. Ina fadhila nyingi na tumeeleza huko nyuma katika video mbalimbali za kuzungumzia duha. Ukitafuta utapata video ambayo tumezungumzia hii salati duha. Ina thamani kubwa sana, na hasa kina mama mnaibaki nyumbani, hizi swala muhimu sana kuswali duha. Unaweza ukaswali rakaa 4 ama ukaswali rakaa 2 ukitaka mwenyewe hizi rakaa ukaswali duha hiyo. Na ni vizuri ukiichelewesha inakuwa ni vizuri zaidi, yani ukiswali saa 1 saa 2 hafanani na mtu ambaye atakayeswali saa 4 saa 5. Huyu anaswali saa 4 saa 5 ni bora zaidi katika duha. Kwa hiyo jambo la tatu. Jambo la pili ni kujitahidi sana kufanya ibada za sunna. Nimesema rakaa 12 na nimesema rakaa ngapi? Rakaa nimesema ni swala na salati duha kuswali katika kipindi hicho. Hilo jambo la ngapi? Hilo jambo la pili. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kujitahidi sana kufunga katika masiku haya kuanzia mwezi mosi, mwezi pili mpaka mwezi 9, Muislamu akawa anafunga. Na kufunga masiku haya ni bora sana Muislamu, jibidishe sana kuyafunga inshallah. Lakini kama hautaweza kufunga masiku yote, jitahidi usikose siku ile ya mwezi 9 ambayo ni siku ya Arafa. Ukifunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili, unasamehewa madhambi yako yaliyopita mwaka uliopita, na unasamehewa madhambi yako utakayoyafanya baadaye ya mwaka mzima unasamehewa. Kwa hiyo kufunga siku moja ile siku ya Arafa.
Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, Muislamu kithirisha sana kutoa sadaka. Sadaka uliyotoa katika miezi mingine yote na utakayetoa katika masiku haya 10 haya hayafanani katika ile miezi mingine. Kama una uwezo kuna miliki 10,000, basi jitahidi kila siku toa 1,000 1,000 kwa hizo siku 10. La, wewe una uwezo wa 100,000, basi toa 10,000 10,000 10,000 kwa siku hizi 10. La, una uwezo wa milioni 1, basi toa 100,000 100,000 100,000 kwa siku hizi 10. Wallahi nakwambia haifanani sadaka yako na ile ambayo umetoa katika miezi ile mingine, haifanani katika masiku haya 10. Jitahidi sana kuyafanya hayo manne niliyokutajia hayo, inshallah jitahidi kuyashika na jitahidi kuyafanya sana katika kipindi hiki cha masiku haya 10 ya Dhulhijja. Wallahi yana fadhila kubwa sana na yana malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi sana katika hayo ambayo nimekuelekeza biidhnillahi taala. Toa sana sadaka sana, kuna mafukara, kuna wasiojiweza, kuna mayatima na kadha na kadha na kadha. Inshallah na imani utakuwa umenielewa, yazingatie hayo inshallah. Baada ya kusema hayo, kama una maswali unaweza kacha comment yako hapo chini ama ukanipigia kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.